Swala la ushirikina, swala la Simba kuchoma kile kitu kilichoonekana kama karatasi kwenye mechi dhidi ya Orlando Pirates. Hatukuizungumza kwa mapana zaidi. Hebu sasa hivi tuizungumze, tupate na nafasi ya kupata na maoni pia ya watazamaji wetu. Juma, kwa faini ya milioni 23 inaenda kukomesha haya matukio? Inaenda kuwa challenge Simba kwa namna yoyote kwa lile tukio ambalo wamelifanya?
Na ukiangalia walisema walikuwa wanafanya dua pale, sio msikitini wala kanisani pale, ule ni uwanja wa kuchezea mpira.
Yeah.
Ni uharibifu wa miundombinu. Kuna vitu vingi vya kufanya kwa ajili ya mechi kama zile, sio lazima kwenda kuchoma moto katikati ya uwanja. Na mimi nimesikitika sana, milioni 23 kwa sababu ya kuchoma tu moto ni uharibifu wa pesa.
Okay.
Hata kama Orlando wasingelalamika, kuna msimamizi wa mchezo kutoka CAF yuko pale, kazi yake ni kuandika ripoti. Ndio maana unaona hata malalamiko ya interview ya kocha wa Pirates unaona amepewa onyo kwa sababu ni vitu ambavyo havina ushahidi, yani hawawezi kukuhukumu kwenye vitu ambavyo havionekani. Utapewa onyo ili next time unapotaka kuzungumza lazima ufocus kwenye mchezo. Kwa hiyo Simba kupigwa faini ya milioni 23, hiyo milioni 23 ulikuwa unatosha kuongezea pesa nyingine wakamtafute mchezaji mwingine kwa ajili hata ya mshahara ya mchezaji mwingine, lakini unapigwa faini kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika miaka hiyo ya nyuma. Ni tunasema wakati fulani ni kushindwa kuelewa kwamba tunakwenda wapi. Kwa hiyo tunapaswa kuwekeza nguvu kubwa kwenye mambo mengine ya msingi zaidi, na dua zetu kama kila mmoja anakuwa na dua zake kabla ya mchezo, basi ziangaliwe ni dua zipi ambazo zinafaa zaidi kuliko zile ambazo zinawaharibia watu miundombinu.